Damu yako toka bavuni mwako ziwe dawa ya dhambi. Kutoka Marko 10 ndio 35 tutafika mpaka mstari ule wa 45. Kama tuko pamoja, naomba tupungiane mikono. Amen. Marko mlango ule wa 10 mstari wa 35 tutaenda mpaka ule wa 45. Nami naomba nisome tena yale maneno kama yalivyoandikwa katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema hivi: Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Akamwambia, tujalie sisi tuketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wa kuume na mkono wa kuume na mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakaribia Yohana na Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa na wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafasi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma haya maneno, nitaunganisha na ile story ya kina Martha pamoja na Mariam baadaye, lakini nimesoma hili neno ambalo linatuonyesha au linatufundisha kwa habari ya kutumika, kwa habari ya utumishi, kwa habari ya utume. Nimeliita hili somo ambalo nalitumia kama la msingi leo kwamba tunajifunza kitu gani? Tunajifunza habari ya utume wetu ambao Mungu alitupa, utume tuliopewa na Mungu. Jambo la kwanza natamani sana ujue ya kwamba mimi na wewe, Mungu alituleta hapa duniani kwa sababu ya kutumika. Kwa sababu ya kutumika, sio kwa ajili yetu peke yetu, lakini kutumikia na watu wengine. Mara nyingi sana tunafikiri kwamba tulikuja duniani, hata mtu yeyote wa kawaida anajua kabisa nimekuja duniani ili nikue, ili niweze kula, niweze kufurahi. Lakini kimsingi kabisa ni kwamba Mungu si kwamba alikosa watu wa kuwaleta wengine duniani. Kati ya watu wengi ambao tunaona sasa hivi tuko hapa duniani, ni chaguo sahihi kabisa la Mungu akaamua kwamba huyu anaitwa Mchungaji Mwaipopo aende duniani akatumike kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anaitwa fulani aende duniani, aende akatumike. Na hao wakina Yakobo na Yohana tunaona kabisa ndani ya maisha yao Mungu akapata nafasi ya kuwaketisha karibu na Yesu ambaye alikuwa ni Mungu kweli, lakini at the same time alikuwa ni Mungu kweli.
Hawa wameketi na wamekaa pamoja na Yesu katika namna ambayo ningelikuwa pengine ni mimi ningetamani pengine kusema ningetamani kukaa pengine na rais wa nchi fulani. Wakina Petro pengine, wakina Yohana na Yakobo pengine hawakuwa hata wanajua ya kwamba wameketi na nani. Pengine walikuwa wanajiona tu wako sawa, wanajiona wako kawaida. Lakini katika hali ya kawaida Mungu aliwachagua tangu kuumbwa kwa dunia na akawaweka ili waweze kufanya kazi na huyu Mungu, waweze kufanya kazi na huyu Yesu. Na Marko anatuambia habari hii akitaka kutuonyesha jinsi ambavyo hitaji lao akina Yakobo na Yohana, hitaji la Yakobo pamoja na Yohana lilikuwa sio kwa sababu walikuwa hawamjui Yesu. Wanaomba, nasema Yesu, ikiwezekana ninaomba na sisi tukae karibu na wewe. Lakini kiukweli walikuwa naye tayari, walikuwa nao, lakini wanasema katika ufalme wako, katika ufalme wako, katika mamlaka yako, katika nyua zako, ninaomba tukae. Ukweli ndugu zangu, niwaambieni, Mungu yuko karibu na sisi kuliko tunavyofikiria. Sio lazima uombe uwe mchungaji. Sio lazima uombe ukae na wakuu. Sio lazima uombe ili uwe katika nafasi fulani. Mungu kwa namna hiyo hiyo ulivyo, kuna kitu amekuitia na amekupa. Ni vile tu kwamba mazingira yetu hayapendi kutuonyesha kwamba tumepewa na kinaweza kufaa katika jamii zetu. Mara nyingi tunataka tuonyeshe vile vilivyo vikubwa kwamba mimi Bwana ninafanya kitu fulani, mimi nafanya hiki ili watu wajue. Lakini ile kukaa na Kristo, ile kwamba wewe umebatizwa, umepewa neema ya kuwa Mkristo, automatically wewe unaye Kristo ndani yako. Na unapotembea katika maisha yako uwe na uhakika kabisa ya kwamba umeitwa kwa kusudi la Mungu na hukuleta duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata vita ambayo unaweza kukutana nayo kwenye maisha yako sio vita ambayo inataka kukuondoa pengine kwenye uhai tu. Ni vita ambayo haitaki wewe ufanye kilicho cha Mungu. Ni vita ambayo inalenga kukuondoa kwenye eneo ambalo Mungu alitaka utende. Ni vita ambayo inakutafuta ili muda uende usiweze kutimiza kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Na ndio maana hata ukiona kuna mambo magumu yanayokutokea kwenye maisha yako, usije ukaona tu kama ni jambo rahisi au ni jambo linalotokea wanadamu tu, lakini ujue kabisa ni kwa sababu kuna kitu kinawindwa ndani yako. Na Yesu anatuambia jibu kubwa sana na zito. Anatuambia anayetaka kuwa mkubwa, anaona hamu ya kina Yakobo na Yohana ni kutaka grade fulani, kutaka nafasi fulani. Anawaambia, anasema yeyote anayetaka kuwa mkubwa au kuongoza mwingine awe tayari kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui kama katikati yetu umewahi kujiona kwenye hiyo nafasi kama mtumishi wa Mungu. Mara nyingi tungependa labda usikie kama hivi ambavyo wengine tumevaa majoho, tunasema unajua mimi ni mtumishi wa Mungu sana. Niko mtumishi wa Mungu, nimeenda sijui nikahubiri mahali fulani, nimezungumza hiki na hiki, watu wengi nimewashauri. Utumishi tunaozungumza katika maisha yetu sio lazima uwe na kitu kikubwa sana cha kufahamisha mbele za watu. Wengine hapa ni watumishi wa Mungu kwa sababu tu amepewa nafasi, amesimama kwenye nafasi yake kama mama, ameweza kusimama kwenye nafasi yake kama mama vizuri. Alafu kwenye hiyo nafasi Mungu anaachilia baraka. Sio lazima uvae joho kama mimi. Kuna mwingine amesimama kwenye nafasi yake kama baba mzuri. Upo wakati huwa tunatamani hata vile ambavyo tulivyo navyo tunaona ni vidogo, lakini natamani Mungu akusaidie ujue ndani yako Mungu ameweka kitu kikubwa sana. Na shetani hapendi ukione. Atapenda tu miaka ipite, miezi ipite, atapenda uone ni kawaida. Nikusihi sana Mungu akusaidie. Wewe sio wa kawaida, ndani yako Mungu ameweka utumishi mkubwa sana. Ni pale ambapo marafiki pengine hawakuambii wakati mwingine ni kwa sababu pengine wamekuzunguka, hawapendi waone unachokifanya. Wengine yawezekana hata hawaoni kwamba una kitu gani, lakini nikueleze ndani yako, hata kama unajua pengine hekima ulionayo tu, hata kama ni hiyo tu ulionayo, be proud before God kwamba Mungu, asante ulichonipa. Kwa sababu duniani kote, fikiri Mungu alivyotuumba, duniani kote ulicho nacho wewe Hauwezi ukafanana na mwingine. Tunaweza tukafananishana, lakini hatufanani. Wanatoaga mfano huu, unasema angalia hata sauti zetu tukiwa tunaimba. Na sauti yangu mimi ambaye duniani kote kote ninachokiamini ni kwamba sauti hii iko duniani peke yake. Ndio maana huwezi ukaikuta sauti yangu mwingine yuko kama mimi, hata mapacha wenyewe hawafananagi. Sasa kama Mungu amekuchagua, amekupa sauti unique peke yako huku duniani, alafu unafikiri pengine kuna kitu kingine zaidi ambacho utakifanya hapo duniani, mshukuru kwa hicho ulichokupa, ni cha kipekee, usikione cha kawaida, na shetani hataki uone. Wakina Yakobo wanajua kabisa wako na Kristo, wameambatana, lakini they are not sure, bado wanatamani vitu vingine vikubwa. Right, it's good kuwa na mawazo ya kuwa na vitu vikubwa, ni vizuri, lakini vianze kwa hicho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili linakuwa rahisi. Tunaona tulichokisoma leo, alisoma msomaji wa masomo yetu leo, anazungumza habari ya Martha. Biblia inatueleza wazi, Yesu anaenda, Martha anajishughulisha na vitu mbalimbali, anashughulika na vitu mbalimbali. Ukimsikia Yesu anapoongea yale maneno, ni kama Yesu alikuwa kama vile amekosea. Mariamu yeye badala ya kuandaa chai, badala ya kuandaa ndaa pale mapochopocho nyumbani, yeye amekaa na Yesu. Kiafrika unajua, mgeni akija mwanamke, tulikotokea huko, hata pengine kama wewe ndio baba huko huko nyumbani, huwezi ukakaa wakati mgeni amekuja usishughulike kumwandalia chochote. Huwezi ukakaa. Lakini fikiri Yesu anakuja na hicho, anampiga na kitu kizito Martha, anasema wewe Martha unashughulika sana na mambo mengi, lakini rafiki yako, ndugu yako amechagua fungu lililo jema zaidi. Ndugu zangu, sijui kama tumechagua mafungu yaliyo mema. Ni kweli tungependa kuwa wakarimu, ni kweli tungependa kupendeza, ni kweli tungependa kuja kanisani, ni kweli tungependa kuimba, lakini katika hiyo shughuli tunazofanya tumechagua fungu. Are we sure kwamba tumechagua fungu tunayemtumikia ni wa kweli? Kwa sababu issue ni kwamba tumeletwa duniani ili tuje kutumika. Je, are you sure unachokitumikia? Are you sure ni cha Mungu? So Martha sio kwamba alikuwa anafanya baya. Martha alikuwa anafanya utumishi mzuri, kama vile ambavyo hata tungekuwa tunasema kuna mtu anatafuta mke, kati ya Mariamu nani ungechagua na Martha? Twende tu taratibu. Kati ya Martha na Mariamu ungechagua yupi? Kwa hali ya kawaida na akili yangu mimi ya Kiafrika hapa najua Martha ndiyo mke, kwa sababu amekuja amewakaribisha wageni vizuri, anataka kumwandalia mgeni. Mgeni anakaaje? Midomo inakauka, hata maji uleti Maria, umekaa tu na mgeni. What are you doing? Kiafrika, yani Martha alikuwa tayari, tunaleta mahari kesho kutu. Lakini fikiria Yesu anachoki point out. Yesu anasema sawa sawa, unajitahidi Martha, lakini Mariamu kachagua fungu. Ni fungu gani analisema? Ili fungu sio lile fungu ambalo tunaliona kibinadamu, ni fungu la kuwa na Kristo katika maisha yako, katika utumishi wako ulio nao. Ninasema mara nyingi, ndugu zangu, acha gombana na mtu mwingine, gombana na shetani, Mungu atakutetea, lakini kamwe usije ukataka kugombana na Mungu. Acha kabisa. Hata ungekuwa na madaktari unaowategemea sana kwenye maisha yako, una washauri wazuri kwenye maisha yako, lakini nikwambie, chagua kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Hata kama unajiona ni mdhambi sana, chagua Kristo. Hata kama unajiona kama hufai kwenye jamii, watu wote wanakunyoshea mikono, haufai, mchague Yesu. Achana na watu wasikudanganye. Hilo ndio kundi lililo zuri, huo ndio uchaguzi ulio wa busara. Nitakuwa nakudanganya nikikwambia hapa chagua fedha. Nitakuwa nakudanganya nikikwambia chagua mali, ingawa ndicho ambacho watu tungetamani duniani. Tunawaambia watu, najua lazima ili uonekane wewe ni wa fahari unahitaji kuwa na hii na hii, sawa, lakini katika hilo mchague Yesu kwanza.
Wangu wa kale, kwako nitajificha, majina Damu yako toka bavuni mwako, ziwe dawa ya dhambi, kuta.